Majambazi wanatake advantage kwa kumpoka silaha askari yule aliyekuwa ameishika vibaya. Kwa hivyo wanaamua.
Hostess anachanganyikiwa. Hostess anachanganyikiwa. Changanyikiwa, hajui awaeleze nini viongozi wa.
Mafunzo ya kiintelijensia waliopewa askari na maofisa wa Jeshi la Polisi mkoani Mbeya kupitia kwa wakufunzi wao wa jeshi hilo yataweza kuwasaidia katika kukabiliana na vitendo vya kiuhalifu na uvunjifu wa amani unapotokea. Zaidi ya askari 90 wamepewa vyeti baada ya kupata mafunzo maalum, na vyeti hivyo vimetolewa na Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, Benjamin Kuzaga.
Katika mkoa wetu wa Mbeya ilikuwa ni siku rasmi ambayo tulikuwa tumeipanga kukutana na askari wa vikosi vyote ambao wako katika mkoa huu wa Mbeya, kwamba tunafanya mazoezi yetu ya utayari, na haya ni maelekezo ya mkuu wa jeshi kuhakikisha kwamba kila askari aliyoko katika mkoa anashiriki mazoezi hayo ya utayari.
Haya, wale ambao wamepata vyeti vyao waje wachukue vyeti na vyeti njoni.
Na sisi ambao tumewapanga kuja kwenye mazoezi, tumehakikisha wanahudhuria mazoezi yote toka mwanzo mpaka mwisho, na wale ambao walikuwa wanaonyesha dalili za kuto hudhuria ipasavyo, wale huwa tuna utaratibu wa kuwabakiza ili na wao waweze kupata ile dozi kamili ya kuweza kupata ya mafunzo. Kwa hiyo hapa kulikuwa na makundi matatu. Kwanza kulikuwa na makundi ya wakaguzi ambao wana nyota moja kwa maana hiyo, na wao walikuwa wanafanya mazoezi yao tayari. Lakini pia kulikuwa na kundi la askari mchanganyiko, lakini wakiwemo pia na wakaguzi ambao ni askari wenye nyota moja. Pia kulikuwa na kundi linaloitwa CRT. Hilo ni kundi maalum ambalo pia linapata mafunzo ya kupambana na uhalifu wa aina yoyote. Lakini kulikuwa na kundi la askari wengine ambao nao walikuwa wanashiriki tu kwenye haya mazoezi, wao ni taratibu zao za kila siku. Lakini katika makundi hayo yote leo pia tukawa tumechukua askari kutoka kila wilaya, kutoka kila kitengo. Nikisema kitengo, kuna CID, kuna traffic, Field Force. Tumechukua vitengo vyote kwa maana kwamba ma-OCD wamekaa na kamati zao za nidhamu na maadili, wakaangalia nani anafaa kuwa askari bora katika utendaji kazi kwa mwaka mzima wa mwaka 2023. Tukasema leo pia tuwape zawadi, kwa maana wapewa vyeti vya kuthamini ule utendaji kazi, na hii ni moja ya kuwapa morali. Kwa kweli hata wao wamejisikia, waliopata hivyo vyeti wamefurahi sana kuona kwamba wanatambuliwa katika kundi la watu 1300, wao wametambulika hao wachache. Kwa hiyo tumefanya hivyo, na hii ni utaratibu wa kila mwaka sisi tunafanya, au kila baada ya muda tukimtambua mtu utendaji wake, sisi maafisa tunakaa, mimi kama kamanda nakaa na maafisa wangu, na kule mawilayani OCD anakaa na maafisa wake, wanateua askari wanatuletea.
Mkuu wa operesheni Abdi Isango amesema mafunzo hayo yatawawezesha askari kufanya kazi kwa weledi pamoja na kupunguza malalamiko kwa wananchi.
Mafunzo haya ambayo afande RPC ameyahitimisha leo ya wakaguzi, utayari wa wakaguzi na askari wa rank and file pamoja na CRT. Lengo kubwa kabisa ni afande General, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, la kutoa mafunzo kazini ni kuongezea askari weledi na ufanisi katika utendaji kazi ili wanapoenda kwenye majukumu yao ya kila siku waweze kutekeleza kwa weledi na kwa haki kuwahudumia wananchi. Lakini la pili ni kupunguza malalamiko kwa wananchi, na tatu ni kuhakikisha kwamba wale ambao labda wana kesi zao ziweze kumalizwa kwa wakati badala ya kuchukua muda mrefu. Na kwa hakika mafunzo yametolewa vizuri na askari wameiva vizuri. Kilichobaki ni sisi viongozi sasa kwenda kuwasimamia huko kwenye himaya zao. Ndio maana leo umeona ma-OCD wote wapo, wakuu wa upelelezi wilaya wote walikuwepo hapa na mkuu wa upelelezi mkoa alikuwepo. Haya yote ni kupokea maelekezo haya na kuwaona vijana wao waliokuwepo hapa wamehitimu na kwenda kusimamia walioyapata. Matarajio ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu ndani ya mkoa inaimarika, lakini wahalifu wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya mahakama ili haki iweze kutolewa. Wakati huo huo, Tuweze kupunguza kabisa uhalifu ndani ya mkoa wa Mbeya.
Elibariki Daudi na Koplo Janet kwa niaba ya askari waliopata mafunzo wamempongeza mkuu wa Jeshi la Polisi nchini kwa kuwapatia mafunzo ya kuwaimarisha na kuwaweka katika utayari na kuwa imara zaidi wawapo kazini.
Mafunzo haya ya utayari kwa ujumla tumeyafurahia kwa sababu yametuimarisha kiafya. Kama unavyotuona kwa sasa tuko imara zaidi. Kama mnavyofahamu, jeshi letu la polisi, utendaji wa kazi unahitaji askari wawe na afya njema ndipo waweze kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo ametuimarisha kwa kiwango kikubwa sana. Tunamshukuru Afande IGP, lakini kwa kupitia mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kutuhimiza kila siku kuweza kufanya mazoezi ili tuweze kuimarika, tuweze kufanya kazi zetu za kila siku. Kwa ujumla niweze kushukuru watu wote ambao wameweza kutusupport kwa ajili ya kuweza kufanya mafunzo haya, lakini pia tumshukuru mkuu wa Field Force ambaye amekuwa akiwatumia walimu wake kwa ajili ya kuweza kutusaidia, kuweza kutuelekeza na kutufundisha. Kwa ujumla mafunzo haya yametuimarisha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia niweze kuwashauri pia askari wenzangu, wakaguzi wenzangu na askari wa rank and file wasiweze kukwepa mafunzo. Wakisikia swala la mafunzo wasilikwepe, bali waweze kulifurahia, kwa sababu jeshi la polisi hatuwezi kuweza kutekeleza majukumu yetu pasipo kuweza kuwa na mafunzo.
Nimepata tuzo hii ya utendaji bora kulingana na utendaji wangu. Naipenda kazi yangu na naithamini pia. Namshukuru mkuu wa Jeshi la Polisi akisaidiwa na kamanda wa mkoa wa Mbeya kwa kutupa motisha ya kupata zawadi hizi za heshima. Inanihamasisha na inanipa motisha zaidi ya kufanya kazi kwa utendaji uliotukuka zaidi, na ninaahidi nitawashauri na askari wengine ili nao waweze kupata cheti hiki kwa utendaji mzuri. Nashukuru.
Uwepo wa mafunzo hayo ni kufuatia agizo la mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, ambapo mkoa wa Mbeya umeanza utekelezaji wa agizo hilo ili kuweza kuwaimarisha askari wake kukabiliana na majanga mbalimbali pindi wawapo kazini.